Amani ya Tanzania italindwa pakiwa na katiba mpya. Amani ya Tanzania itasimama na kujiona Watanzania kwamba sisi tunaishi kwenye kisiwa cha amani, yakiwa matokeo mabaya yanayotokea hayatokei kwa sasa. Matokeo yamekuwa mengi, watu wanaokotwa Coco Beach, watu wanauliwa, watu wanapigwa risasi hadharani. Hili limekuwa shida, na hapo amani inapotea. Amani ni tunda la huruma. Mimi nikikuonea huruma wewe utasema mzazi wangu ananipenda na ananihurumia. Sasa yakitokea mambo kama haya ya ajabu, watu wanakufa ovyo ovyo, ni shida. Pemba 2002 walikufa watu wengi, na baada ya kifo kile ilikuwa ni hatari, na bahati nzuri Mungu aepushe mbali Tanzania bara isije ikatokezea kama vile Pemba. Watu walichinjana kwa visu, watu waliuana kwa visu, anakutiwa huyu ni wa CCM, anauliwa hicho kipindi. Mpaka palipotengamaa ndio tukawa tuko vizuri. Sasa tunaendelea na shughuli vizuri. Haidhuru chaguzi zinakuwa na changamoto zake, lakini watu sasa hivi ni kimya, hawauliwi. Shida kama hizi ndio zinamfanya mtu sasa akose huruma. Huruma inasimama pale uso ukiwa na imani na amani ikitinga ina mlinda mtu. Leo mimi nikivaa uso wa ghadhabu, kila time unaona mdogo wangu kafanywa hichi, mdogo wangu sina mimi nitaweza kufanya tu. Sasa haya ili yasifanyike, inatakiwa amani isimamiwe sana, Tanzania ibadilike kutokana na mazingira tulionayo. Mimi binafsi napenda sana kumshauri ndugu yangu Magufuli. Huyu ni rais wangu, lazima tumshauri na akubali kupokea ushauri wa watu. Asione kama nchi hii ataweza kudumu kama hivyo anavyofanya. Akubali kukutana na vyama vya siasa, akubali kukutana na wanadini, akutane na asasi za kiraia ili wamshauri. Ushauri wa wengi unaweza ukaleta baraka njema ndani ya nchi yetu. Asante.